Mlinitoa from nowhere to somewhere. I will not be counted kama ningekuwa saa hii siwezi enda kwangu nyumbani. Saa hii natafuta askari wa kunichunga. Ate saa hii siwezi enda hata mazishi. Saa hii I cannot go to friends kwa kukosana na Wanjiku. Let me tell you, Wanjiku is the boss. Hata mkisikia wengine wanatapatapa namna hii namna hii namna hii. Sasa after this order ile imepeanwa, utaona tena wakizungumza mambo tofauti, because watu hawajijui, na watu wengi we must help them to understand ati kuna katiba ya nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo jana nilikuwa na emotion when I saw the deputy president akiwa kwa kitanda, madaktari wakizunguka yeye trying to help him for many things which they were following. Walikuwa nasema alikuwa na pain on the chest ambaye ilikuwa inaonekana kama ni stroke. He had pain everywhere where I cannot justify ni hapa na hapa, lakini the report ya daktari itatoka because even the doctor talked yesterday. Hatungependa kwenda line hiyo ya daktari sana kusema hii na hii, but Dr. Gikonyo atatuambia, yeye ndio alitoa statement na yeye ndio anasimamia yeye, lakini emotion hiyo ilipeleka sana, na pia najua wengi kwa nchi walipelekwa na hiyo emotion. Maombi yangu tuteremshe hiyo emotion sasa iende chini, because when it has happened, it has happened. So now let's cool our temper, let's cool everything down because this country is ours. Lakini naomba pia pande ile ingine respect the law. Hiyo mbio mnaye ni kama ya mwizi. Unajua mwizi ya baisikeli akiiba baisikeli hapandii hapo, anaikimbiza mbio arukie ikiwa imekamata moto. That's how these people are behaving. Na watu ya parliament surely na senate, yaani shilingi 1,000 ama 500 ama inasikia milioni 5 8 ndio itafanya ufanye makosa ambaye haitakufungulia kwenda mbinguni. Ufanye makosa ambaye Wanjiku will not like to see you. Please, the president, don't be cheated by the brokers. Gachagua acted for you. He sacrificed his life for you. I did the same. Don't fight the people who helped you. Because the end of the day, you will not be in the seat one day. Kenyatta died, is not there. Moi died, is not there. Kibaki died, is not there. Uhuru was in the seat, now ako retire. Even you remember that kuheshimu watu walikuweka kwa kiti, it's very important, Your Excellency. Very important. Watu wanalia nje, wale walikusaidia. Hata fadhali waache nje, lakini usirudi kuchukua kisu kuwaumiza. It is very bad. There is God. I see you going in the Bible, in the church, in the Bible. I see you saying that ukimaliza mambo yako ya siasa utakuwa mhubiri. Ah, it's not possible. Utakuwa na followers gani? Utakuwa na followers gani? Please, if you want to end with that, my friend, shape yourself. Hii mpaka sasa haujatuambia exactly makosa ilifanyika wapi. So wengine tunapapasa, lakini tunaenda the sympathy vote kama vile tuliweza kukusaidia with the sympathy vote. Let's go slowly, Your Excellency. Kusameheana, wewe unatuhubiriaga mambo ya kusameheana. Nataka nikukumbushe Mathayo 19:27. Wanafunzi Yesu walimuuliza, tunakufuata, tumewacha kutega samaki kila kitu yote, tumewacha kulima mashamba, tukufuate, tutapata nini? Yesu aliambia wanafunzi yake, kila kitu ile mtu anaye itaongezeka mara 100, na juu ya hiyo utapata ufalme wa mbinguni. One of these two in that.